Unajua mechi za Simba zimekuwa na figisu sana, hasa hizi mechi kubwa. Mechi ya kwanza ghafla tu tuambiwa tunaenda kucheza Zanzibar, sababu kulikuwa na mashindano ya Qurani, lakini huko nyuma yashafanyika mashindano ya Qurani yanaisha saa 7, saa 8 mechi inachezwa usiku. Tena ilikuwa wakati wa Ramadhani, mechi inachezwa saa 2, mashindano yanaisha saa 7, lakini watu wakaamua kuhamisha tu, tukaenda kucheza mechi hii pia. Nasema imehamishwa kwa sababu kuna mashindano ya Qurani. Tuliwasiliana na BAKWATA wakasema sisi mashindano yetu yanaisha saa 7. Kwa hiyo mpira unaweza kuchezwa. Tukaambia wenzetu, jamani, mashindano ya BAKWATA yanaisha saa 7, ya Qurani yanaisha saa 7, kwa nini tusicheze mechi hii ni saa 1 usiku? Lakini wakang'ang'ania lazima ichezwe kule, unaona. Wakaenda kuweka kiingilio kikubwa ambacho tunaomba baadaye bodi ya ligi tunaomba regulate hii kitu. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wetu wakiwa na tiketi wameshindwa kuingia, wanasema uwanja umejaa. Wenyeji wamekata tiketi, baadhi ya mashabiki wamezuiwa kuingia, uwanja umejaa. Kwanza niwapongeze wana Simba pamoja kuweka kiingilio kikubwa cha chini ambacho pengine kiingilio kikubwa katika historia ninachokumbuka ni cha Taifa Stars na Brazil, ndio kiingilio cha chini kilikuwa 30,000. Kando na hapo haijawahi kutokea kiingilio cha chini cha mechi kakawa 15,000. Lakini pamoja na hayo wamekuja kwa wingi kuweza kushangilia timu yao, lakini ndio hivyo, wengine wamekosa nafasi. Tunaomba baadaye mamlaka ili jambo inaliangalia sana la kufanya regulation ya vitu viweze kwenda sawa. Kwa hiyo nawasihi mashabiki wetu, mashabiki wema, mashabiki wenye uwerevu wanaopenda sana timu yao wawe na amani na watulie. Viongozi, bodi tunaifanyia kazi ya malalamiko ambayo yamejitokeza siku za karibuni.